Nimekutumainia wewe Yesu, ili nisiaibike milele. Adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu, e Bwana, e Bwana, nakuomba.
Bwana Yesu mtakatifu, Mungu uliye hai, ni wakati ambapo tumeketi tena mbele zako, mbele za uso wako, tunatamani kujifunza e Bwana. Roho Mtakatifu ukawe mwenyeji wetu, ukapate kutufunulia e Bwana kila chochote ambacho kilicho cha sirini ambacho e Bwana tunapaswa kukifahamu. Mungu, tunajitisha mbele za uso wako. Roho Mtakatifu ukamfundishe hata mtazamaji, msikilizaji huyu e Bwana, pia nami mwenyewe Mungu kanifundishe sawasawa na mapenzi yako e Bwana, katika jina lako Yesu Kristo nikiamini Mungu uko pamoja na sisi katika jina la Yesu, amen. Sasa kuna vitu ambavyo nataka nikutafakarishe mtu wa Mungu, jinsi ambavyo shetani anavyonyonya nguvu ya Mungu ndani ya mtu kupitia milango mitano ya fahamu. Masikio, macho, pua, mdomo, kinywa, ulimi na kuhisi. Masikio, macho, ulimi, pua na kuhisi. Milango mitano ya fahamu. Sasa kupitia milango hii mitano ya fahamu, shetani anawapiga Wakristo kwa kuwanyonya nguvu ya Mungu taratibu, pasipo wao kufahamu, pasipo wao kujua. Hii imekuwa ni moja ya silaha ambayo shetani anaitumia sana, kwa sababu shetani hawezi akakuataki wakati ule unapokuwa na nguvu ya Mungu taki. Sasa nakuletea njia ambazo shetani anazozitumia kupitia milango mitano ya fahamu. Nikianza na Warumi sura ya 10 na mstari wa 17. 10:17 inasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa kumbe imani inaweza ikajengwa mara baada ya kusikia, lakini vivyo hivyo imani inaweza ikaharibiwa baada ya kusikia. Unasikiliza vitu gani? Kuna mafundisho ambayo ukiyasikiliza tu yanakuua kiroho, yanakunyonya nguvu ya Mungu, mafundisho unayoyasikiliza. Maana imani itajengwa kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Je, kusipokuja kwa neno la Kristo, kukaja kwa neno la shetani, manake imani itajengeka. Ndio hao watu ambao ukiwaambia hiki ni dhambi hakuelewi nini, amejengewa kitu fulani. Kuna imani fulani ambayo amejengewa ndani yake kutokana na mafundisho anayoyasikiliza. Imani inaharibiwa kutokana na kile ambacho unachokisikiliza. Kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya kusikia. Kuna watu wamepoteza kazi baada ya kusikia. Kuna watu wamejinyonga baada ya kusikia. Kusikia, kusikia. Nguvu, kuna nguvu katika kusikia yale unayoyasikiliza. Kwa lazima upate kupima. Biblia inasema kwamba waongozwao na Roho hao ndio wana wa Mungu. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 14, waongozwao, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo ukiongozwa na Roho wa Mungu utakuwa na uwezo wa kupima chochote ambacho kinakuja katika kusikia. Kuna watu wamekuwa wakavu baada ya kusikiliza wimbo fulani, wimbo wa kwaya, lakini kadiri unavyozidi kuusikiliza ndivyo ukame unavyozidi kukujaa. Kadiri unavyozidi kusikiliza ule wimbo, ni wa maabudu kabisa, ni wa sifa, ni mzuri kabisa, Mungu unaimba kabisa vizuri, Mungu mmoja, Mungu mmoja, Mungu ni mmoja tu, unasikiliza. Lakini kadiri unavyozidi kusikiliza ndivyo ambavyo unazidi kukutenga mbali na uwepo wa Mungu, unazidi kukuondoa karibu na uwepo wa Mungu. Nini unachokisikiliza? Imani huja kwa kusikia. Imani hujengwa kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Isipokuja ilo neno likija kwa neno lisilo la Kristo, tegemea kuna imani fulani ambayo itakayojengwa ndani yako. Mwingine especially wale wanaosafiri safiri sana, kwenye mabasi. Kwenye mabasi ni midundo tu, miziki ya kidunia ndio inapigwa mle kwenye mabasi. Sasa kama mtu uliyeokoka lazima uwe na mbinu zaidi ya ziada ya Jinsi gani unaweza uka overcome hali hiyo, mazingira kama yale pale. Tutaona kwa habari ya kuona pia. Jinsi gani utajizuia, jinsi gani utarinda kile ambacho unachokisikiliza. Kuna vitu vinakuja automatic, sikio linasikia, lakini kuna kusikiliza, lakini pia kuna kusikia. Unaweza ukasikia pia, au unaweza ukasikiliza pia. Hata kusikia tu, kuna kitu kinaingia kwenye masikio yako kinakuvuruga, kinakuondoa kabisa kwenye uwepo wa Mungu, kinakutupilia mbali. Nini? Kusikia. Kuna mtu alikuletea matatizo, shida, umsaidie kusolve, umshauri. Mara baada ya kumsikiliza, tangu wakati huo nguvu ya Mungu ndani yako haipo. Nini? Ulimsikiliza. Kuna simu uliipokea ya mtu usiyemfahamu kana kwamba amekosea namba, lakini baada ya kuzungumza naye tu kwa njia ya simu, toka wakati ule Roho wa Mungu ndani yako haumsikilizi tena, haumsikii. Kuna vitu vimeharibiwa ulimwengu wa roho. Nini? Kuna nguvu katika kusikia. Ni kitu gani ambacho unapenda kusikiliza? Mafundisho yapi ambayo unasikiliza? Kuna watu wanasema, mimi nitasikiliza tu, mimi nasikiliza mafundisho yote nitasikiliza tu kwa sababu nina nguvu ya Mungu. Ndugu, ni kweli unaweza ukasikiliza, lakini upo kwenye riski kubwa, upo kwenye hatari kubwa, kwa sababu imani itajengeka baada ya kusikia. Yaani the way unavyozidi kusikiliza ndivyo kitu kinaumbika ndani yako. Unaweza ukawa mashahidi. Kuna mtu ambaye ukimfuatilia, ukiwa unamsikiliza mara kwa mara, utashangaa na wewe unaanza kutembea kwa msingi kama ile ile. Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano washirika wa mchungaji fulani. Washirika wa mchungaji fulani, utakuta misimamo yao iko sawasawa na nini? Na mchungaji wao alivyo. Kulingana nini? Kile ambacho wanachokisikiliza kina athiri mpaka ndani kiroho chao. Watoto wanaolelewa katika kanisa mara nyingi huwa wanakopi kutoka kwa baba yake, kwa sababu babake ndiye ambaye ndiye msemaji wa mwisho. Mara nyingi wanasikiliza kutoka kwa huyo. Kwa hiyo imani itajengwa. Imani itajengwa kutokana na kile ambacho wanachokisikiliza kutoka kwa baba yao. Watoto wa familia fulani utajikuta mara nyingi wana misimamo kama ya baba yao. Nini? Kile ambacho wanachokisikiliza. Kwa kile ambacho unachokisikiliza kinaweza kukusapoti kujenga kitu cha kiroho ndani yako, ama kinaweza kukujenga, kinaweza kukutengeneza kitu cha kukuangusha. Sio, unanielewa mtumishi wa Mungu? Kile ambacho unachokisikiliza. Imani hujengwa, lakini pia kumbe imani inaweza ikaangushwa kutokana na kile ambacho unachokisikiliza. Kuna nguvu katika kusikia. Kwa lazima masikio yako yawe na nguvu ya kuchuja kile chochote ambacho kinachokuja, uwe na uwezo wa kukichuja ya kwamba hiki kitu kimekuja kiko namna gani. Zaidi zaidi wale ambao Mungu amewapa neema ya kukutana watu wengi, tena watu wengi, ushauri, unashauriana na watu mbalimbali, Mungu amewapa huduma hizo. Sasa pale lazima uwe makini sana. Kuna mtu anakuletea kana kwamba ukitaka shida, kumbe ni mtego, ni bomu, ulimwengu wa roho, ni bomu linakuua. Nini? Kile unachokisikiliza.